Kwingineko, kongamano la tatu la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira limeng'oa nanga rasmi jijini Nairobi. Kongamano hilo limewaleta pamoja wadau mbalimbali ili kujadili mikakati maalum inayohitajika ili kulinda mazingira. Kongamano hilo lilitoa nafasi kwa mashirika mbalimbali kuonyesha bidhaa mbadala zinazoweza kulinda mazingira. George Maringa alihudhuria hafla hiyo na ana maelezo zaidi.
Director General of the
Ni kongamano la tatu la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira. Utunzaji wa mazingira ukiwa kitovu cha maisha ya binadamu na wanyama. Rais wa Baraza la Umoja wa Mataifa aliyefungua rasmi kongamano hili akatoa changamoto kwa waliohudhuria.
We cannot talk about pollution without talking about people. We are the main culprits. We are the ones allowing 80% of the world's wastewater to be released into the environment without treatment. We are the ones causing 4.8 to 12.7 million tons of plastic to enter the ocean every year.
Ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ukatolewa na mkurugenzi wa afisi za Umoja wa Mataifa zilizopo Nairobi.
Beating pollution will help reduce poverty, improve public health, create decent jobs, address climate change, and protect life on land and sea.
Lakini kando na majadiliano yaliyokuwa kwenye ukumbi, mashirika mbalimbali yalikuwa na maonyesho ya bidhaa mbadala na zinazoweza kutunza mazingira. Kwa mfano, tazama jamaa huyu kutoka taifa la Burkina Faso ambaye amevalia, amini usiamini, nguo iliyoshonwa kwa kutumia plastiki. Taka za plastiki husafishwa na matokeo yake yakiwa suti kama hii.
Work on waste domain is seen like socially devaluing. So our action is to reverse this perception. So we use plastic waste to make clothes, to make shoes, to make tables, to make bags.
Si hayo tu, tazama maandishi haya yenye ujumbe wa kongamano hili, #BeatPollution. Na iwapo ulidhani yameundwa kwa mawe, bali ulikosea. Yameundwa kutumia plastiki. Hii pia ni mojawapo ya mbinu za kutumia plastiki.
Well, this is a collaborative project between myself, Josefina Munoz, and Meshack Oido, it's a Kenyan sculptor, and with a big community of people in Nairobi, garbage collectors, fundis, young artists, etc. And the idea of it is to create conscious about the waste material we produce on a daily basis.
Na badala ya kutumia gari linalotumia mafuta na kufurusha moshi hewani, unaweza kutumia baiskeli kama hii. Matokeo yake yakiwa kutoharibika kwa hewa na kuondoa msongamano jijini. Na huku ulimwengu ukipambana na uharibifu wa mazingira, kongamano kama hili ni mojawapo ya njia za kutafuta njia mbadala ili kulinda mazingira kwa vizazi vijavyo. George Maringa, KTN News.